Haya mtazamaji, nilikuambia kwamba tukianza hii leo tunacheza mchezo wa ngumi bwana, na hizi ngumi ziwahusishi wengine bali ni mabondia ambao wapo humu nchini wanajiandaa kwa ajili ya pigano ambalo litakuwa linaandaliwa wikendi, siku hasa ya Oktoba 10 katika ukumbi wa The Edge jijini Nairobi. Baadhi ya wale wa mabondia ambao watakuwa wanashirikishwa humu ndani hawa hapa. Mimi sitaki ani kuharibu ule mchecheto ambao umeshaanza tayari, watu wanasubiria mengi. Tuanze tu kwa kuzungumza nao bwana, watueleze weekend tutarajie nini na wanapigana katika uzani upi, kilo ngapi, taji lipi ambalo wanapigana ndani, na je, wakiwa wanapigana bwana mbali sana na nchini kwao wanahisi vipi katika pigano hili? Welcome on Zilizala Viwanjani. Just introduce yourself and talk to us about your name, of course, and maybe in this category, the middleweight, of course, title, you're going for it. How does it feel and how prepared are you?
Naitwa Lucien Botumbe, weight yangu super middleweight.
Middleweight.
Niko tayari ya kupigana, niko tayari.
Uko tayari?
Nisikia huyu jamaa aliongea maneno mingi, lakini maneno ameongea
Na naona anakuangalia pole pole.
huu maneno huyu jamaa ameongea, nataka hiyo.
Unataka hiyo?
Hata inaangalia hivi, naangalia saa siku ya leo imeisha
Yaani wewe unataka masaa yasonge haraka.
haraka sana.
Upatane na yeye.
Nataka hiyo belt, kuja hiyo belt.
Anataka huo mkanda. Huyo ni Lucien Bambam Botumbe. Huyu ni bondia kutoka Demokrasia ya Kongo, yupo humu ndani. Amepigana mapigano 13, amepoteza mapigano 12 pekee. Rekodi nzuri zaidi, litakuwa pigano nzito zaidi. Twende bwana kwako, jitambulishe tu kwa jina, kisha umejiandaa vipi, unapigana katika uzani wa kilo ngapi na maandalizi yamekuwaje?
Kwa majina naitwa Sean Onyango. Mi sio mpiganaji. Yeye ndo anaenda kupigana, yeye ndo anapigania, yeye anapigania.
Yeye ndiye anaenda kupigana mkanda, lakini ulikuwa unakuonyesha kama mpiganaji.
Anataka tu watu waone, watu tu waone kenye the prize, watu waone prize ni gani. So hii ndo anapigania, hii ndo anapigania Friday, October 10.
Aya. Bwana Lukimuzi, unajua kila mtu anakutarajia, alafu wale mashabiki kutoka nchi jirani ya Uganda wameshasafiri bwana, yani wako tayari kukutizama bwana. Tuanze tu kwa majina rasmi, unapigana naye bwana katika uzani wa middleweight, kilo 73, sio eh?
Yeah.
Umejiandaa vipi?
Oh, jina yangu ndio Luchamuzi kutoka Uganda. Asanteni sana watu ya Nairobi, asanteni sana Sport Pesa, asanteni sana Promoter Morris ya kuleta fight yangu hapa Nairobi. Nataka mtu ninaua huyu mtu siku ya Friday ataona hiyo mkande itaenda Uganda, mimi najua hiyo. Asanteni sana watu ya Nairobi yote, mkuje siku ya Friday muone fight mzuri sana, inakuwa mzuri sana, sio mtu ya mchezo. Mimi naitwa Kenny kutoka Uganda. Hiyo mkanda tunataka ende Uganda.
Umejiandaa vipi? Maandalizi yako yamekuwaje na umekuwa ukipigia wapi mazoezi?
Mazoezi nilikuwa napigia Uganda kila siku, nilikuwa kwa gym ndani yeah, kila siku.
Mapigano yepi ambayo umepigana? Unajua humu ndani pia rekodi zinazungumza. Umepigana mapigano yepi na dhidi ya nani na yanakuandaa vipi? Tuanze na mapigano mangapi?
Mapigano iko mingi kama 15 na Nairobi hapa inakuwa kama siku mbili. Kwanza fight ya kwanza ilikuwa na Mandonga, nyingine ilikuwa Mandonga mtukazi huyo.
Mandonga mtu kazi.
Ya pili nilikuwa na Denzo Nyango Denzo.
Denzel.
Hapa mimi najua Nairobi yote watu wanajua mimi. Sasa nikuja nioneshe wewe, taka hiyo mkanda ende Uganda. Yeah.
Bwana, tukizungumza nawe mazoezini uliniambia kwamba Lukiamuzi, raundi ni ngapi?
Sijui atafanya raundi ngapi, lakini
Raundi za mchezo ni 10, sio? Lakini wewe unamwangusha na raundi ngapi?
sijui atafanya raundi ngapi, lakini before time maliza yeye.
Umemtizama akicheza hapo awali, umeona mechi zake akicheza?
Sijaona macho yake, nasikia anaongea alipigana na Mandonga na Jezen, yeye anafikia kama mimi ni Mandonga, mimi ni Jezen. Sasa Yeye anaona kama mchezo. Mimi sikuja hapa mchezo. Yeye anaona kama joke. Kwa serious. Kwa serious, mimi sikuja hapa mchezo. Hii ni moto. Mjamuzi. Hii ni moto, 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 hii ni moto.
Hakuna shida, hakuna shida. Na mimi moto.
Mtazamaji, ndio utamu huo wa Zilizala Viwanjani.
Na mimi moto.
Tunazungumza na mabosi yao.
Na mimi moto.
Bwana, msianze vita hapa.
Na mimi moto. Na mimi moto.
Tulieni kwanza tu. Tulieni bwana. Haya bwana, kuwapoesha kidogo. Zungumzia haya mashindano bwana. Kando na hawa wawili kuna mapigano mengine 6 ambayo pia atakuwa yanahusisha Wakenya akiwemo Praxidis bwana. Zungumzia kwa undani haya yote.
Sasa kwa hii event ya UFS Boxing, kwa kwanza nataka kushukuru SportPesa. Bila hao hatungekuwa tuna hiyo uwezo wa kuwa na event. Regarding to the fights, tuko na 7 fights, 3 title fights. Yeah. Moja ni main sasa ni ya Luchamuzi na Botumbe. Ya pili itakuwa Praxidis akicheza na Flora Machela kutoka Tanzania. Alafu ya tatu ni Javan Buyu, pia yeye anaenda kupigania mkanda pia.
Javan Buyu, Wakenya ni wangapi? Ni mmoja tu ama?
Wakenya ni wengi, kwa undercard Wakenya ni wengi. Ni karibu 8 wa 10 hivi.
Mlikuwa mnazingatia nini wakati mnawachagua hawa mabondia na mnawaweka pamoja kwamba huyu anapigana na huyu, kando tu na uzani wao, mlikuwa mnazingatia nini pia?
Kwanza tunazingatia the number of fights, the number of fights that they fought. They need to be at par. You can't have one fighter who has a lot more fights than the other. So they need also to be at par in terms of weight also as well, so that the game is fair. So you don't have someone who is more experienced against someone who is less experienced. Yes.
Botumbe, unajua umepigana huko Uganda, si ndio eh? Imekuwaje na sasa mara hii unakutana na Mganda mwenyewe, imekuwaje?
Nilipigana huko Uganda, lakini nilipiga huyo jamaa John. Nimeibiwa huko. Nimeibiwa, nilipiga yeye. Ya ukweli, nimeibiwa.
Lakini ukaibiwa, unahisi uliibiwa. Lakini hukushinda ila unahisi uliibiwa. Sasa hii
Uganda ilikuwa hivyo. After hiyo nilipigana tena na mwingine anaitwa Onyango.
Onyango. Anamjua?
Sijui kama amejua lakini
Najua yeye. Najua.
Anajua kwamba una kisasi kwa Waganda.
Piga yeye vibaya sana. Sasa sae nataka kusema hivi. Sae Likiamizi time ya kuacha imeisha. Fa uende kwa nyumba upumzika. Wacha mambo ya boss. Nataka after hiyo Friday ngumu utapata taenda kupumzika sasa. Time is back. Imefika. Foenda kupumzika. Ukia.
Ukiamuzi, unajua yeye hana habari kwamba una rekodi nzuri zaidi katika mapigano yako ambayo umepigana ndani na nje ya Uganda. Umepiga zaidi ya mapigano 5, lakini haya yote umeshamiri humo ndani. Pakubwa, unamwambiaje bwana huyu mpinzani wako? Na kwanza ana kisasi kwa Waganda.
Sasa unaona hii boxing sio mambo mingi. Ongea mambo kidogo lakini huko kwa ring
Vitendo.
nakuwa na action. Tusubiri Friday tuoneshe action kwa watu, sio mambo. Na mimi iko tayari. Mimi iko tayari, hakuna shida. Sio mimi mgonjwa, mimi iko fit, hakuna shida, tutaonana.
Ni mara ya kwanza unakutana na bondia kutoka Kongo?
Hakuna shida. Kama natoka Kongo, kama natoka wapi, mimi napigana kupigana tu. Kazi yangu ndio ya kupigana.
Hauna haja. Watazamaji, hao ni mabondia hasa ambao watakuwa wanapigana humu ndani, na pigano lao ndilo litakuwa pigano ambalo litakuwa la kumalizia. Kwa kimombo wanaita kwamba icing on the cake, the main bout. Sasa hawa wawili watakuwa wanateka anga kuhakikisha kwamba wewe ambaye ni shabiki ukifika katika ukumbi wa The Edge unaburudishwa zaidi, na pia unafuatizia hawa mabondia kutoka nje bwana, wanatupa hasa burudani gani humo ndani bwana. Kumekuwa bwana na hizi kwamba amsha amsha, kwa kimombo anasema kwamba hype za ndondi pale.
Yeah. Yeah.
Hawa wawili bwana, kwenyu mnahisi kwamba katika mapigano ama mashindano ambayo mmeandaa, ukubwa gani ambao wameuleta katika makala ya mwaka huu?
Wamesaidia sana in terms of the hype yenye wamekuwa wakileta juu pia hii unajua si ati ni belt ndogo. Unajua ni belt kubwa. Juu ni
Waeleweshe hii belt ni aina gani kwanza? Waeleweshe.
hii sasa ni East and Central Africa Professional Boxing title. Hii sasa kama ukishinda hii East Central Africa, wewe ndio bingwa, wewe ndio kusema.
Kusema jogoo, Simba, ukisimama ngumi yako unainua juu, alafu kila mmoja ana kitu.
Wewe ndio jogoo. Na watu lazima watakuogopa. Watu watakuheshimu.
Sasa ukilinganisha na mashindano ya hapo awali ambayo mmeandaa, hili shindano ni upekee upi ambao mmeushirikisha ndani?
Naweza sema
Manake si mara ya kwanza Bwana Morris anaandaa mashindano kama haya.
si mara ya kwanza, hapana, si mara ya kwanza, si mara ya kwanza. Kwa hiyo naweza sema hii inaweza kuwa kubwa zaidi, much better than before, kwa sababu zile event yenye tume hold kama last year pia tulikuwa nayo. Hii ni karibu fight ya 4 5 tuna Morris anaandaa. Kwa hivyo ni kubwa, ni fight kubwa sana. So in terms of event pia mkuje, kujeni mwenjoy pia mimi natarajia kuona.
Takuwepo bwana, lazima.
Ukue, ukue.
Tuzungumzie wale mashabiki ambao watataka kuja humo ndani. Unajua kuna hapa mpiga picha wangu ambaye ni Bwana Ngure, ni shabiki mkubwa sana wa ndondi na tayari naona anafurahia kuwaona. Bwana atapata vipi nafasi ya kuhudhuria? Alafu bwana, tiketi zinatoka vipi?
Aya, tiketi unaweza pata kutoka Ticket Sasa. Ukiingia Ticket Sasa, event yenyewe iko under UFS Boxing, Botumbe versus Lukyamuzi. Ndio usi confuse na event yote nyingine. La sivyo kuna option ya pili, paybill. So paybill ni 220333. Account number ni 22784. Yafaa ilete Ultra Fight Series.
Botumbe, tukizungumza ulikuwa unasema kwamba kuna mabondia nchini Kenya, haupo katika uzani wao, lakini ukipanda unataka kukutana nao siku moja.
Yes.
Ukanitajia kina Rayton Okwiri bwana na wale mabondia wengine, unawaambiaje bwana hawa mabondia?
Najua Wakenya pia wakwaka wako mzuri sana na boxing. Ukweli wasike wako wingi wazuri, lakini
Unataka umalize hapa kwanza ndio uangalie wa Kenya.
namalize sasa.
Lukyamuzi, kumekuwa na ule utani wa majirani kwamba Uganda, Kenya, Tanzania, Kenya. Kwako bwana, unawahakikishia vipi wale wa Kenya ambao watafika pale? Akisha Waganda bwana, unajua watakuwa na kutizama, hawaezi tumia nauli yao, muda wao kufika hapa, alafu bwana ushindwe, unawahakikishia nini?
Mabondia ya Kenya iko mzuri, ya Tanzania mzuri, ya Kongo mzuri, lakini kama unakuwa professional unakuwa kwa gym kila saa. Hiyo ndio business ya bondia. Sasa wafanye training, sisi iko tunapiga, wafanye training na nguvu sana. Tunapiga, kama mtu anataka kupigana na mimi, hakuwa anafanya training kali sana. Mimi iko mtu kali, sio kukuja na kufanya hivi. Sio mambo kuwa kali.
Huu ni ujumbe ni kwake ama ni kwa Wakenya pia?
Nini?
Huu ujumbe ni kwake ama ni kwa Wakenya pia?
Huyo mtu yani, huyo namaliza yeye hakuna shida. Lakini mimi nasikia sijui Okwiri ya Kenya, Okwiri, anaitwa Okwiri.
Rayton.
Rayton Okwiri. Na huyo alikuwa anataka mimi afanye training kali. Mimi
Wewe upo.
iko kama mtu anaita mimi kama yeye anakuwa mimi iko.
Upatikanaji wako si shida. Shida ni kama atakupiga.
Hakuna shida.
Kama atakuweza. Una jambo eh?
Luka mwizi. After mimi unaacha boxing. Napiga wewe ya kweli. Sasa naona kama yeye bado anaona kama ni joking. Mimi sifanyi joking. After mimi anarudi kwa nyumba, anaacha mambo ya boxing. Chukua belt.
Unasema unamsafirisha mpaka nyumbani.
Yeye anaona kama mchezo. Anasema sijui, anasema nguvu, ngoja. Moto, ngoja.
Hiyo sio mbali, kesho kutwa sio mbali.
Kesho kutwa.
Sio mbali.
Kesho kutwa.
Sasa usiseme ukui, usiseme nani nani nani. After mimi unaacha boxing. Unaenda kwa nyumba, unaacha. Sijui utaingia usi, utaingia wapi? Utaingisha wewe huko.
Lukyamuzi bana, unasikia haya maneno?
Mimi nasikia, mimi nasema kitu ya kwanza, boxing sio mambo. Sio mambo mingi. Yeah. Kwa Uganda huko mimi iko champion. Ndio mimi ya mkanda ya super middleweight huko Uganda. Sasa kama mtu anasema hivyo ati niwache boxing, boxing ndio kazi yangu. Sasa nifanye nini? Kila saa mimi nakuwa kwa gym kila siku. Sasa watu ya Nairobi yote mkuje muone fight Friday, mkuje mkuwe huko kama we iko witness.
Anasema anataka kutuma nyumbani, ustaafu kabisa. Yaani kabisa kabisa mambo yako yao yameshakwisha.
Kweli niwache kazi yangu ya boxing niende nyumbani kwa mtu huyo? Watu wamepiga mimi, huyu anapiga mimi, niwache boxing? Halo.
Halo.
Nimeingia boxing jana, sijui nini. Hiyo mambo yake. Wabondia wanaongea mingi lakini kuwa huko kwa ringi kwanza. Unakuja na watu mingi, unakuja na basi, unakuja na nini, watu kubwa mingi. Hapo tunakuwa wawili. Yeah.
Anapatikana mtu mmoja mshindi.
huko Moja tunakuwa wawili hapo ndani.
Umemtizama akicheza pengine hapo awali? Umemtizama akicheza? Umetizama video zake akicheza katika mapigano yake mengine?
Sitaki kuona video zake, nataka mtu huko. Video ya nini? Sitaki kuacha video ya nini? Kupigana kupigana tu. Naona video kama na jump na nini ana weka vyuma mingi. Hiyo mambo hapo.
Hii inamaanisha kwamba unajua umefika nchini kwa kuchelewa, sio eh? Ni muda wako, lakini yeye alikuja mapema, amekaa hapa akatulia. Unahisi kwamba upo tayari na umejiandaa vizuri kwa ajili yake, maanake yeye ashazoea mazingira.
Sijui kama anafanya training asubuhi, sijui kama anachelewa, kama mimi nafika kuna shida. Kama anakuja hapa mapema kuna shida. Mimi niko hapa.
Tuanze tu kidogo, najua kuna yule ambaye hajakuelewa Lukyamuzi. Tutajie tu mapigano ambayo umecheza nchini Uganda kiasi cha kuwa bingwa mkanda wa super middleweight, alafu nje ya Uganda umecheza na nani katika uzani upi?
Kwa Uganda iko nilikuwa nacheza na Serunjoji, huyu alikuwa anacheza naye, kuwa anacheza na Miro Ronald.
Hapo ulishinda?
Nishinda Miro ya Serunjoji na kama Dantege. Hiyo nilicheza naye nipata hiyo mkanda ya middleweight kwa Uganda huko.
Alafu nje sasa ya Uganda?
Nje ya Uganda?
Umecheza na nani?
Hiyo watu mnaambia huyo. Ronald Miro, Serunjoji John alikuwa anacheza na huyo na kama Dantege.
Na kucheza nje ya taifa lako bwana, inakupa motisha gani na pia inakusaidiaje na inakupa pia changamoto ipi? Unacheza Kenya we na we ni raia wa Uganda.
Nilikuwa nacheza Uganda.
Inakupa motisha gani kwamba unacheza mbali na nchi yako?
Kama mimi nacheza huko Uganda, watu wanapenda mimi sana.
Kama tu nyumbani.
Kama tu nyumbani. Hata hapa yuko nyumbani. Sasa kama mimi nafika hapa hata tu iko nyumbani. Wanajua sasa hii siku nini ya tatu kufika hapa, si ndio?
Mara ya tatu.
Mara ya tatu kufika hapa, nicheze mara ya tatu. Sasa mara ya tatu hii nataka nionyeshe wa Nairobi yote ati huyo mtoto anatoka huko Uganda anapiga sana.
Ana kitu.
Ana kitu.
Na amekuja kwa ubaya.
Yes.
Na si tu kwa huyu Mkongo bali wa Kenya nao wawe tayari.
Huyo Mkongo atarudi huko Kongo atasema huyo Mganda anapiga sana.
Bwana, umesikia haya maneno. Wewe wakati unapigana mbali na Kongo, Hii inakupa motisha gani na inakupa pia changamoto ipi? Maanake haupigani nyumbani, unapigana mbali na nyumbani.
Mimi ni boxer. Kupigana mbali ya nyumbani sio shida juu nimepigana, nimetembea mingi kupigana, nimepigana Mauritius, Malawi, Uganda, Congo, nimetembea tembea. Hata nishazoea kupigana kutembea, ipo sawa.
Kati ya mapigano yote ambayo umepigana, ni pigano lipi ambalo lilikuwa gumu sana kwako? Lilikuwa ngumu sana? Yaani ulishinda lakini ukasema hata kama nimeshinda hii ilikuwa ngumu. Au ulipigwa, hata kama ulipigwa ulisema kwamba nimepigwa vizuri.
Hakuna fight ilikuwa ngumu kwangu. Hakuna.
Hakuna.
Zote nilipiga knockout, knockout, knockout. Endelea tu hivi.
Na nini umekuwa ukitumia bwana kuona kwamba unashinda kila time? Ni mazoezi, ni kukula, ni discipline ambayo ni nidhamu, ni nini?
Mi na train serious. Na train nakuwa serious na mazoezi. Na train kila siku asubuhi, jioni.
Kuanzia saa ngapi asubuhi na jioni kuanzia saa ngapi?
Asubuhi 5. Kila siku na train vizuri, nakula vizuri, everything.
Chakula kama gani bwana? Unajua hapa kuna watu ambao wanatizama.
Mimi nakula ugali, mimi ni mtu wa ugali, ugali moto.
Ugali. Ugali la nini?
Nakula ugali.
Kwa nini?
Ugali, sukuma, nyama.
Kila siku.
Kila siku nakula ugali. Lakini niko sawa, niko fiti.
Kuona una
Kila kitu iko sawa. Huyu jamaa vile anaongea maneno. Angalia tu sawa, nataka hata nataka hata ingekuwa hata kesho.
Azungumze tu. Uko tayari?
Hata saa hii, hata saa hii.
Kwa ni picha hii. Niweke tu hii kando kwanza. Niweke tu hii kando.
Unataka aeke mkanda kando.
Hata saa hii, hata saa hii, hata saa hii. Tayari yangu ya hata saa hii. Mimi nakuangalia tu na maneno yake iko sawa. Sio mbali.
Sio mbali.
Atatulia before time ataacha.
Sasa unasema
Mimi kitu moja faa jua, mimi si Mandonga, mimi si JZ. Hiyo watu walipigana na wao, sio mimi. Kitu yeye ajui ndo hii. Alipigana na Mandonga, alipigana na JZ, anasema mimi si JZ, mimi si Mandonga. Mimi ni Lucien Botumbe Mbambam.
Lucien Botumbe Bamba, mtazamaji, huyu ni baadhi ya mabondia
Unasikia? Unasikia Mbambam.
ambao watakuwa na kinogesha saa Oktoba 10 katika ukumbi wa The Edge bwana. Ni burudani hii ambayo tunapokea, na hapa sasa unajua kwamba mchezo wa ndondi huwa na amsha amsha nzuri zaidi, ikizingatiwa kwamba wanatuma cheche za maneno, zile cheche ambazo ni za kutisha, unatisha mpinzani wako kabla mkutane pale sasa katika pambanoni bwana. Swali la mitandao pale nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki unazungumziaje timu ya taifa ya Harambee Stars bwana? Tia wino wako pale mitandaoni @DavisMberia, @HassanJuma, alama reli ikiwa zilizala viwanjani. Naenda mapumziko mafupi, nikirejea tutakuwa tunakuja kumalizia na hawa watueleze mambo yao yatakuwaje, alafu tuangazie kule Ulaya tuone mambo yatakuwa vipi. Usicheze mbali. Ndio mambo yetu haya mtazamaji, karibu zaidi tena kwenye Zilizala Viwanjani. Mkanda tayari bwana, nimebaki tu kupigana alafu uwe wangu, lakini sijui ili pigano nitakuwa napigana na nani na kama nitaweza bwana. Hii ni kama ndoto ya usiku mchana. Naitwa Davis Meria, awamu ni ya pili, kipindi ni Zilizala Viwanjani. Tunazungumzia yote kuhusiana na Ndondi bwana, huu mkanda ndio ambao kila mmoja anaung'ang'ania siku hasa ya Oktoba 10 hapa Nairobi katika ukumbi wa pale The Edge. Hey, wote wawili pigano litakuwa kubwa, pigano la Kenneth Lukyamuzi ambaye atakuwa anapiga dhidi ya huyu bondia kutoka Demokrasia ya Kongo, namzungumzia hasa Botumbe huyu anaitwa kwamba Bambam, wengi wanamjua kwa jina hilo la utani bwana. Wanapigana katika hasa uzani wa middleweight kilo 73 humu ndani bwana. Pigano likiweza kufanikishwa pakubwa na wale mashabiki ambao watakuwa wanasubiria bwana kuona humu ndani burudani litakuwa nzuri zaidi. Napiga nao gumzo tu watueleze mambo yako vipi, lakini pia nazungumza na wale washikadau waweze kunieleza bwana, jitihada kama hizi za kuwavuta mabondia kutoka hasa mataifa mengine bwana, zinaipa hadhi ipi hasa sekta hii ya ndondi za kulipwa? Wanasema kwamba professional boxing, nafasi ipi katika mashindano haya bwana? Tukienda mapumzikoni walikuwa wamezungumza, lakini hatujazungumzia hasa kuhusiana na hadhi yetu ya ndondi nchini. Kivyako ulikosimama na unavyodhamiria kwamba tuko sawa?
Boxing Kenya in my opinion imeshuka. Sio kama vile, sio kama unakumbuka venye tulikuwa na Conjestina, venye kila mtu alikuwa anamsupport sana.
Conjestina Achieng. Hata Zarika bwana.
Boxing tena hadi pia Zarika. Na boxing ndio boxing imeleta gold. Olympics unajua. So I think ndio boxing iwe poa inahitaji tu pesa. Inahitaji pesa.
Uwekezaji.
Bila pesa ni ngumu kidogo. Juu pia wapiganaji pia watataka kuja kupigana na hakuna na malipo ni kidogo, unajua. Sasa hapo sasa ndo pale promoter Morris anaingilianga sasa. Juu promoter naye nadhani hata wao wenyewe wanaweza sema wanalipwa vizuri. Pesa naye wanapea, wanashughulikiwa vizuri.
Kiasi kama ngapi? Unajua kuna wale wa Kenya watataka tu kujua, usitaje kiasi asili, lakini hapa na hapa.
Naweza sema naweza pita figa 6 saa zingine.
Kama dola, manake hawa wanapigwa kwa dola.
Dola So sema dola elfu na
Dola 1,000 kupanda juu.
tuseme but si kila mtu anapata hiyo.
Kupanda juu.
Sasa ina depend sasa na experience yako, uko wapi, ukubwa wako, unavuta tickets nini, kama unavuta watu wakuje waone, unajua.
Ukubwa wako, uzoefu wako, umati vipi?
Because at the end of the day pia boxing inahitaji
Mbwembwe. Kwamba huyu bondia anakuja, ako vipi, anaweza vutia kina nani, na akivutia hawa pia sisi tunapata donge letu bwana, tunafurahia mwisho wa siku.
na kama venye Mandonga pia alifanya. Mandonga pia ni business, proper businessman, anajua kuhype fight vizuri. Kama ile
Unahisi kwamba kwa Wakenya hilo linatuvuruga kidogo,
siwezi sema inatuvuruga kidogo, but
kwamba tupigi amsha amsha nyingi?
marketing ya boxing ndio iko chini kidogo. But tukiweza kufanya marketing poa, tupate ma sponsors pia waweze kujitolea pia kutoa pesa ya kutoa hizi events, inaweza kuwa kitu kubwa sana.
Alafu nimeona kuna wale mabondia ambao wamekuwa wakipigana kwa ajili ya timu ya taifa, alafu inafika mahali wanavuka sasa upande mwingine wa professional boxing, kama wanandondi wanaolipwa. Mmoja wao akiwa Wasike ambaye sasa hivi anacheza ndondi ya kulipwa kabisa. Hii inamaanisha kwamba ule upande mwingine haulipi.
Naweza sema ni kama wale athlete wenye wanaamua, like the marathoners, wanaamua kwenda kukimbilia nchi zingine. Ni pesa tu. Ni pesa tu.
Mwisho wa siku.
Ndio huwezi, mwisho wa siku unajua lazima ukule. Lazima pia mwenyewe ukule.
Alafu bwana, kuna jitihada za kuhakikisha kwamba pia hawa bwana wakiondoka na wale mabondia wetu ambao wanapiga ngumi za kulipwa wakiondoka, kuna wale chipuka ambao wanaingia hapo ndani. Kuna jitihada kwamba mnafanya kulea vile vipaji vya chini.
Kwa sasa sina habari, but na kenye najua naye ni promoter Morris anataka kurudisha boxing Kenya vizuri na ku hold hizi events, ata support ma fighters, unajua hata waacha wakae Anakuja kufight mitaani tu.
Pale mitaani tu.
Amesupport watu wengi sana. Watu wengi sana wamepita, they've gone through his hands. So ni mtu naye ana vision. So hiyo vision naye ikipata tu hiyo sponsorship vizuri, utaona boxing ikichange sana.
Alkemuzi bana, huko Uganda ukilinganisha na Kenya, boxing kwa vipi kule?
Boxing kwa Uganda iko mzuri, lakini promoters na sponsors iko kidogo sana. Lakini boxing wabondia iko mingi sana.
Ukilinganisha na Kenya, manake umekuwa Kenya sana.
Sana wanakuwa mingi, lakini Uganda iko mingi sana. Tunataka sponsors. Sponsors na kufanya kazi mingi sana kwa boxing. Kama sponsors iko, kama mna sports pesa imeingia ndani kwa nini kwa fight hii, inakuwa mzuri sana. Na promoter Morris anakuwa na sport pesa, wanafanya kazi mzuri. Kama sponsors ziko na mna sport pesa ya hapa Kenya, inakuwa mzuri sana. Kwetu tunataka sponsors, lakini wabondia iko mingi sana.
Mabondia ni wengi.
Mwingi sana.
Na wakati sasa unapigana Kenya, mara yako ya kwanza kupigana ilikuwaje? Kwamba nimefika Kenya kwa mara ya kwanza, napigana kwa mara ya kwanza Kenya, ilikuwaje kwako?
Ilikuwa mzuri kama unamaliza kupigana, wanapatia pesa zako mzuri, hakuna shida.
Ulipigana wapi kwanza? Unakumbuka?
Hapa Kenya
Mara ya kwanza.
mara ya kwanza tulikuwa sijui
Charter Hall Nairobi?
Charter Hall. Yangine ilikuwa Kasarani. Yeah.
Humo ndani mara ya kwanza sasa unarusha ngumi ugenini. Ulihisi vipi?
Kama mimi nafika hapa Nairobi nakuwa nilikuwa nyumbani. Hakuna shida.
Yaani Kiswahili unakijua, yaani unahisi ni kama uko nyumbani.
Sijui sana Kiswahili. Nina tembea kidogo kidogo.
Amezungumzia kwamba chakula na chakula ni ugali, anakula ugali sana. Uganda bwana, tunawajua kwamba ni matoke. Matoke kwa wingi ama ni ugali kwa wingi? Kivyako.
Matoke kwa wingi, lakini kwa bondia ugali na maragwe.
Ugali na maragwe ndio unakula sana.
Nakuwa na nguvu.
Tukimalizia bwana, wewe utamwambiaje huu mpinzani wako? Mimi nataka umwambie.
Huyo opponent yangu akuwe steady. Siku ya Friday akuwe steady. Hiyo mkanda mimi nataka nikuja kutoa hiyo mkanda hapa kuingia Uganda. Mimi naona iko yangu hiyo. Nakamata hapo lakini iko yangu.
Unasema jina lako linaandikwa hapa.
Jina yako naandika hapo.
Unauvaa.
Pia hiyo iko Uganda.
Lazima uvae. Kwanza Uganda lazima upokee.
Mimi nataka hiyo iende Uganda, ingie Uganda.
Kiamuzi, umesikia kitu ambacho anakuambia Botumbe kwamba mkanda lazima uende. Wewe tukimalizia utawaambiaje mashabiki, utamwambiaje?
Kitu wa kwanza, Maurice Odera, FC Boxing, Sport Pesa, asante sana, nashukuru sana na opportunité ya kuchukua hii belt. Nashukuru sana. Hii ni belt yangu.
Wanasema nisikupatie.
Hii ni belt ni yangu. Najua ni yangu. Hii ni belt. Nashukuru sana na opportunité ya kuchukua hii belt. Nasepeli makasi na kozwa ceinture oyo. Ceinture oyo eza ya ngai, nasengi na ba Congolais diaspora, mwana bino aza awa.
Itabidi tuite mfasiri wa lugha hii.
Mwana aza awa abunda.
Atuambie, atufasirie bwana, inakaaje?
Ceinture oyo naomona komba ceinture boya ebele, boya vraiment ebele.
Aya, shukrani zaidi bwana.
Boya ebele Richard, Président Mozo, Thierry, boya, boya ceinture oyo eza ya ngai.
Kila laheri bwana. Bwana, nisiende mbali na huo mkanda. Sasa wewe malizia ushauri wako kwa hao mabondia wawili unawaambiaje tukimalizia?
Sepeli makasi.
Naambia, muwe tu na fight mzuri. Muwe tu na fight mzuri. May the best man win. Mwenye anashinda, aliye bora ndo ashinde.
Kwamba aliye bora ashinde. Sasa watupe mbwembwe kidogo bwana hapa. Kidogo tu una mbwembwe bwana, una haraka sana. Sasa tupe zile kwamba kuna ule nini ambao wakipiga uzani wanaambiana yale maneno kwamba waambie bwana, wewe unajua wewe ni professional.
Unaambiana kenye wanataka kuambiana. Njoo, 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 njooni karibu, njooni karibu.
Ndio mambo hayo mtazamaji.
Hizi bwana unazionea tu kwa vioo, lakini leo unayapata rasmi na full zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Mabondia wawili Kenneth Lukyamuzi kutoka nchini Uganda na Bambam Botumbe wanasema ngumi ni moja,
Sawa? Aya, basi. Ngumi ni moja.
Moto.
ngumi ni moto. Ngumi ni moto. Alafu Lukyamuzi, ngumi ni nini?
Ngumi ni moto.
Ngumi ni moto. Kwa hivyo tutakuwa tunasubiria kuona hasa ngumi ya nani itakuwa moto, mtazamaji. Ndio makala haya Zilizala Viwanjani, lakini kabla nikuage tu ni